Shukuru sana kwa sababu msiba ndo sehemu ya maisha ya mwanadamu. Yaani hauwezi kuwa mwanadamu kama haujakutana na msiba. Kwa hiyo tumepokea hii kitu na tunashukuru, tunaendelea vizuri na utaratibu wa kwenda kumpumzisha rafiki yetu, ndugu yetu, mdogo wetu. Yeah.
Okay. Pengine kuna jambo lolote ambalo nalo kwa upande wa serikali
Upande wa serikali nimepewa maagizo na Mheshimiwa Waziri ambaye anahudumu hii eneo letu, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Christian Makonda. Kuna kiasi amenipa nije kuleta kwa familia. Unajua, unapokuwa kuna msiba kama hivi, kuna mazingira ya tofauti yanakuwa yanajitokeza, namna ya kuendesha msiba mpaka pale mwenzetu ambapo atakuwa amepata kustirika. Nafikiri hilo limesimamiwa na wizara. Mheshimiwa Christian Makonda amesimamia hilo zoezi na nimekuja hapa kukabidhi kwa familia ya ili vitu viende kama ambavyo vimetakiwa kuwa.
Wewe ni mkongwe katika game, pengine kuna yapi ambayo unaweza kuyakumbuka na wale wasanii wa kizazi kipya wakajifunza kupitia marehemu Spark?
Mi nafikiri ndo kati ya mtu wa kwanza ambaye niliongea na uongozi wa Tip Top Connection, marehemu Abdu Bonge, kwamba Spark anatufaa, kwa sababu Spark alikuwa ni rafiki yake sana na Tundaman. So Tundaman yuko Tip Top, lakini Spark yeye yupo kwenye pilika zake yeye za kujiendesha yeye kama yeye, lakini kwa sababu alikuwa anakuja maskani na Tunda na tunajua huyu mwenzetu anafanya vizuri, anajua kuimba, mimi nikaushawishi uongozi wa Tip Top na kweli Abdu Bonge akamkubali, na nafikiri ngoma yake ya kwanza kabisa yeye alisuggest aimbe na Rashid ambaye ni Chidi Benz. Mimi ndo nilitoka home na kwenda Ilala kumfata Chidi Benz na kumuomba, kuna kijana wetu bwana anaimba vizuri, ametamani kufanya na wewe wimbo. Haikuwa kazi ngumu sana kwa Chidi Benz kwa sababu alivyomsikiliza tu Spark wakati anaimba akagundua kwamba moja kati ya wanamuziki wazuri, anaimba vizuri, kwa hiyo hakuwa na sababu ya kupinga. Tukasogea studio kwa Makochari, wakafanya ule wimbo ambao ulikuwa unaitwa Usiniache, na nadhani ndo wimbo ambao ulimtambulisha vizuri sana Spark kwenye tasnia ya music. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye alikuwa rafiki sana. Spark alikuwa mtu mpole sana, sikuwahi kusikia kama amewahi kugombana na mtu yoyote yule. Nafikiri hata wimbo wake wa pili kufanyika akiwa ndani ya Tip Top Connections ulikuwa unaitwa Nipo Ripoti. Mimi pia nimeshiriki ule wimbo. Hivyo.
Poleni sana. Labda pengine katika kipindi cha hivi karibuni uliweza kuzungumza naye na mlizungumza kitu gani?
Bahati mbaya nyingine ambayo leo nitawaelezea, Spark alivyoondoka Tip Top Connection, sikupata nafasi ya kuzungumza naye tena. Nakumbuka mwaka juzi ndio nilimpigia, alinipigia yeye, kuna kitu alinielezea, and then mimi nikampigia baada ya siku 3, tukaweka sawa kile kitu, na nafikiri alikuwa anataka kwenda studio. Yes, akaenda studio, nadhani alirekodi wimbo. Baada ya hapo sikupata tena mawasiliano naye zaidi, alikuwa anawasiliana na Tunda. Tunda ndio mshikaji wake sana. Mimi tulikuwa tunafanya kama biashara, tunafanya kama kazi sehemu moja, lakini Tunda, nikikutana na Tunda lazima nikutane na Spark. Yeah.
Na kuzungumza naye kipindi hicho kulikuwa na tofauti ama ilikuwa ni kawaida?
Hapana, kama nimewahi kukwambia hapo nyuma, Spark hajawahi kuwa na tofauti na mtu yoyote. Sijawahi kuona, sijawahi kusikia.
Kwamba kagombana na mtu yoyote. So hata upande wa Tip Top, upande wetu namaanisha pale maskani, hajawahi kukwaruzana na mtu yoyote. Yeah, sijawahi.
Nipe ripoti ilikuwa wazo la nani?
Nipe ripoti bwana, mimi nilikuwa mshiriki tu. Mimi nilikuwa mshiriki tu kwa sababu mimi nilitokea tu ghafla studio. Kwa Makochari, nakumbuka ilikuwa Masaki. Natokea pale nakuta wenyewe washaimba verse zao mbili. So wazo likatoka kwa marehemu Abdu Bonge kwamba hapa anatakiwa mtu wa rap hapa na mtu huyo ni Madee. Basi mimi nikapewa nafasi pale nikaandika gereza sio kaburi, si nini nini nini, wimbo ukatoka ukaenda ukawa mkubwa, na ndo hapo kila mtu sasa akawa anatafuta riziki upande wake. Walikuwa wanafanya show sana, yani walikuwa wakai, yani kwa wiki wanafanya show 3 4 kutokana na ule wimbo. Yeah, wimbo ulikuwa mkubwa sana.
Pengine unaona kuna haja ya serikali kuanzisha aidha ni sijui tuseme ni kataasisi ka kusikiliza wasanii wanapokuwa wanapitia mambo magumu, kwa sababu kuna status inatembea kama umekutana nayo ya Spark ile ambayo aliposti usiku ule ambao alifariki. Ni kama watu wanasema kama alikuwa ana vitu anavipitia, labda pengine anakuwa hawezi kuongea. Tumeongea na Tunda pia anasema Spark ni msiri sana. Pengine kuna haja ya serikali kuanzisha hata kataasisi tu ambapo wasanii ukizidiwa na vitu unaweza kwenda kuvisema.
Ni wazo zuri, lakini mimi nafikiri hicho kitu ambacho nakizungumza wewe kipo. Sisi as wasanii tuna mzazi wetu. Mzazi wetu ni BASATA. Kama unapitiwa na kitu chochote kinachohusiana na mziki wako, sanaa yako, nafikiri pale ndo sehemu sahihi ya kwenda kusema, ili wale wakusemee sehemu nyingine, wakusaidie kwa namna yoyote ile. Na nafikiri tunaona watu wengi wanasaidika kwa mtindo huo, wanapata hiyo nafasi. Labda unajua sisi sio wasanii tu, wanamuziki wote, sio wanamuziki, sio wasanii, yani binadamu wote. Kuna wengine wana uwezo wa kufikwa na jambo na kuenda kulisema sehemu nyingine, kuzisema kwa marafiki wengine. Mtu mwingine hicho kitu hana, kwa anabaki nacho. Kwa nafikiri hilo ni tatizo la kibinadamu ambalo kila mtu anaweza kuwa nalo, sio tu wasanii. Japo wasanii ni kwa asilimia kubwa, kwa sababu wao wanaonekana, wanasikika, watu maarufu, lakini hilo ni tatizo la kibinadamu. Mtu mwingine akifikwa na jambo, yeye huwa anapenda kulimaliza mwenyewe, anapenda kukaa nalo, hapati mtu wa kumwelezea. Lakini ukipata nafasi ya kumwelezea mtu tatizo lako, inawezekana ule mtu akawa msaada kwako kutatua lile tatizo lako. Lakini linalohusu sanaa, nafikiri BASATA tunayo. Watu wengi wanapatwa na shida, wanaenda pale BASATA, wanapata maelekezo, wanatoka kwenye hayo matatizo.
Kuna mwenye lolote jamani, au tumalize tuingie ndani?
Sawa, kama una neno la kumalizia Madee.
Sina kubwa zaidi kiukweli, ambacho nashukuru namna ambavyo serikali yetu inavyojaribu kuwa karibu na sisi kwa sababu msiba hauji kama harusi kwamba tunaambiwa tutaoa tarehe 5. Msiba buba unatokea leo, kesho inakuwa hivyo. So kwa niaba ya wizara, Mheshimiwa Christian Makonda yeye amesema anasimamia hili zoezi, na ndo kitu ambacho nadhani kitapendeza kwa sisi wasanii kuendelea sijui nisemeje, lakini mimi nafikiri twendeni tundani tukamwone mzee, then tujue taratibu mwingine unaendaje.